Hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media. Sisi tunasema update guarantee, tunaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nchini hii leo ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo ulikuwa ukihusisha Al Hilal kutoka Sudani na Young Africans kutoka Tanzania. Na mchezo ndo kama vile ulivyomalizika kwa dakika 90, kila timu ikiondoka na goli moja. Inamaanisha ni sare. Tunakutana na wachezaji ambao ni wa Al Hilal, tunapiga nao story kuhusiana na mchezo na kuona ni kwa namna gani mchezo wa pili utakavyokwenda kuwa. Niko na Mohamed, ni mchezaji wa Al Hilal, lakini pembeni yangu niko na mkalimani wangu. Leo unajua lugha sometimes sio rafiki sana kwetu lugha hizi za Kiarabu. Mimi nitaongea Kiswahili, ataongea Kiarabu na Kiingereza. Kiarabu atakuwa anamtafsiria kijana hapa Mohamed. Kubwa zaidi ambacho natamani kufahamu kutoka kwa Mohamed ni wamecheza mchezo kwa dakika 90. Walianza kwa tempo ya chini, lakini baadaye baada ya kupata goli wakaamka. Kitu gani ambacho kiliwaamsha, kiliwapa nguvu zaidi kwenye second half?
هذه الفكرة فكرة طبعا المدرب.
Anasema wanafuata maelekezo ya mwalimu alivyowapa.
لازم الماتش خارج الأرض شوية صعب أمام جمهور يعني معروف في أفريقيا وتيم كبير، فالماتش شوية شوية بتتدرب شوية شوية لحد ما تصل للنتيجة اللي أنت عايزها.
Aliwaambia kwa sababu uwanja utakuwa na watu wengi na wao wako timu wako nyumbani ugenini, kwa hiyo itabidi waanze pole pole ili wapate kuwasoma wapinzani wao, alafu baadaye watapopata nguvu ndo waweze kushambulia kwa nguvu na kupata matokeo.
الحمد لله ربنا نصرنا إنه النتيجة طلعت تعادل 1-1 والحمد لله.
Kwa hiyo wanashukuru na matokeo walioyapata.
Matokeo haya ya sare ndio yalikuwa matokeo yao ya waliokuwa wameyapanga kutoka Sudani, au walikuwa wanatamani kupata matokeo makubwa zaidi ya sare?
المجموعات نحن جينا هنا بطموح إنه نفوز، نحسم المباراة من تنزانيا، نرجع السودان مرتاحين، لكن الحمد لله إنه الكرة تلعب تحكم في السودان إن شاء الله منتصرين، وإن شاء الله المجموعات إن
Wao walikuja ili mechi waimalize hapa hapa, washinde hapa ili wakienda Sudani iwe rahisi kwao, lakini wamepata matokeo hayo moja kwa moja. Kwa hiyo wanashukuru kwa Mungu.
Kuna kazi nyingine wanatakiwa kwenda kuifanya wakiwa Sudani, lakini wamewaonaje wachezaji wa Young Africans?
شاء الله. يانغا فريق كبير وله الاحترام، معروف في أفريقيا كل الاحترام، ولكن الهلال برضه team كبير معروف في أفريقيا، team يعني ما في خيار غير المجموعات، ما يعني الهلال لازم يخش المجموعات، ما في خيار غير كده إن شاء الله.
Anasema Yanga timu kubwa, wanaiheshimu na ni maarufu, lakini na wao ni timu kubwa, kwa hiyo wanategemea watafanya vizuri kule watapokuwa kwao Sudani.
Young Africans walicheza mara ya kwanza na Zalan FC kutoka Sudani Kusini na wakafunga goli 9, Fiston Kalala Mayele akifunga hat-trick 2. Wao baada ya kutambua sasa watakwenda kucheza na Young Africans, na matokeo ya Young Africans yale yaliyopita dhidi ya Zalan yaliwapa wasiwasi.
Anasema Yanga ni timu kubwa maarufu, lakini Zalan FC sio timu kubwa na wala sio maarufu.
سمعنا عن المباراة، لكن زعلان الجنوبي ليس team بهذه القدر، ليس team كبير في أفريقيا، ليس team، لكن الهلال is big team، يانغا big team، الهلال team يعني طموحه يعني لعب أبطال كتير، يعني وصل نهايات كثيرة.
Al Hilal ni timu kubwa, timu maarufu na ishachukua makombe mengi na ishashiriki mashindano mengi. Kwa hiyo anasisitiza vile vile kwamba Zalan sio timu kubwa na wala sio timu maarufu.
يعني سمعنا المباراة وحضرنا منها جزء من المباراة، لكن يانغ زعلان جنوبي no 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 good team، no good team، no good team.
Yeye kama mchezaji kuna sasa hivi tumekuwa na mwingiliano wa wachezaji wakitoka kwenye mataifa mbalimbali. Amekuwa akifuatilia ligi ya Tanzania.
يانغا وسيمبا يعني بنسمع كتير سيمبا يانغا سيمبا يانغا، ففريقين كبار يعني من أفضل الفرق في تنزانيا، ف يعني ما يعني تيمين تمام، ما في كمان.
Anasema kabla hajaja huku amesikia Yanga na Simba ni timu kubwa na amezisikia sana, kwa hiyo amezisikia yani.
Yeye timu gani anadhani ni kubwa kati ya Yanga na Simba?
بين يانغا وسيمبا انت ويش تفكر ويش اللي بيكون اكبر من الثاني؟
سيمبا.
Kwa nini Simba? Alafu kuna Young Africans. Kitu gani amekiona kwa Simba ambacho ni kikubwa kuliko kwa Young Africans?
يقول ليش سيمبا ليش ما يانغا؟
يانغا يعني team محترم، لكن أنا نفسيا كده سيمبا نفسيا.
Anasema anaiheshimu Yanga, timu ya heshima, lakini yeye ameisikia sana Simba.
Wakati tumekaa hapa tunapiga story mbili tatu, alitudokeza kuhusiana na Shiboub alikuwa mchezaji wa Simba lakini kwa sasa hivi hayupo Simba, na akatuambia ni ndugu yake. Kitu gani huwa alikuwa akizungumza na Shiboub?
Anasema ukiacha Shiboub, watu wengi Sudani wanaizungumzia sana Simba, Simba, Simba.
غير أنه شيبوب جزئية كبيرة في السودان، يعني شيبوب بيلعب في تنزانيا بتحكي عن سيمبا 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 سيمبا.
Yes.
Kuna transfer zimefanyika hapa za wachezaji. Kuna mchezaji alikuwa akicheza Al Hilal lakini kwa sasa hivi yuko Simba Sport, Mohamed Ouattara. Transfer yake kuja Tanzania, kwa huku Tanzania kulikuwa yes, watu walikuwa wanazungumzia sana. Vipi kwa upande wa kule Sudan?
Anasema Mohamed Ouattara ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji wa heshima na ana respect.
وتارا لاعب كبير، مدافع كبير، معروف في أفريقيا، له كل الاحترام، ما في ولا كلمة.
Kwa hiyo kwa huku Tanzania Ouattara ni mkubwa na hata kule Sudani kwao ni mchezaji mkubwa.
في السودان وتارا معروف، في تنزانيا وتارا معروف، في أفريقيا وتارا.
Kuondoka kwa Ouattara kwenye klabu yao ya Al Hilal kumeacha pengo.
الهلال team كبير، يعني لا محمد وتارا ولا أنا ذاتي ما بقيف على لاعب.
Anasema Al Hilal ni timu kubwa, kwa hiyo hata anapoondoka Ouattara au hata yeye akiondoka bado Al Hilal itakuwa kubwa na haitoteteleka kwa sababu ni timu ambayo wanaingia na wanatoka.
الهلال team كبير. أيوة وتارا الإعلام كان هناك السودان، ليه وتارا يمشي، ليه وتارا يمشي، لكن في النهاية الهلال team كبير، ما بقيف على لاعب، يمشي أجيال ويجي أجيال، يمشي جيل ويجي جيل. الهلال هو الهلال ثابت، لكن بتتغير الأجيال بس.
Anamuona Mohamed Ouattara yupi akiwa na Al Hilal na kwa sasa akiwa na Simba, utofauti wake ni nini?
Anasema alivyokuwa Al Hilal alikuwa ni mchezaji mkubwa na bado hapa kwa Simba ni mchezaji mkubwa.
الهلال لاعب كبير، في سيمبا برضه لاعب كبير، يعني no problem. أنا صراحة ما حضرت له كان هو بيلعب في سيمبا، لكن بمعرفتي بيه وبعلاقتي بيه إنه وتارا لاعب كبير، يعني حتى لو الآن ما في مستواه ال team جديد عليه شوية شوية، وتارا هيكون أفضل مدافع في تنزانيا.
Anasema yeye hapa Tanzania hajamfuatilia sana, lakini yeye anavyomjua kule alivyokuwa Al Hilal, Mohamed Ouattara ni mchezaji mkubwa na hata hapa Simba kama watamsubiria ni mchezaji mkubwa sana.
Sasa tumezungumza hapa, anasema timu ambayo anaikubali yeye na anatamani kuja Tanzania, timu gani ambayo anatamani aje kuchezea?
سيمبا.
Na Simba kesho pia anacheza na timu moja ya kutoka kule Angola.
First of all.
Ameshaziona hizo timu. Anadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa timu yake ya Simba?
Anasema yeye hawezi kutabiri, lakini ana imani kwamba Simba ni timu kubwa.
أنا صراحة ما شفت المباراة، لكن فريق كبير، حتى لو اتهزم ذاته هيظل فريق كبير يعني.
Tofauti na Mohamed Ouattara Simba, anamfahamu mchezaji gani mwingine?
يقول من غير محمد وتالا في سيمبا من ثاني تعرف هناك في سيمبا؟
وكرا.
أوكرا.
وكرا.
Mwingine nani?
ثاني.
من قبل كان باسكال واوا من قبل شيبو،
Anasema zamani alikuwa Pascal Wawa.
Walikuwa ni wachezaji wake anawapenda kama Pascal Wawa.
ما لعبت مع باسكال واوا، لكن في السودان برضو كان لاعب كبير في زمنه، يعني كان قدامه لاعب في السودان كان يعني قدام.
Anasema Wawa yeye hajacheza naye, lakini Wawa alicheza kabla yake yeye. Lakini katika Sudani kule anajulikana kama Wawa ni mchezaji mzuri kabla ya wakati wake yani.
Shukran.
شكرا شكرا. Good night.
Thank you. Nilikuwa na mchezaji kutoka Al Hilal anaitwa Mohamed, tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo ambao umekwenda kumalizika kati ya Al Hilal na Young Africans, lakini story mbalimbali kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara na klabu ambayo yeye amesema anaipenda ya Simba Sport.
Good night.
Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Big Boss Shairoko, anafanya mimi na rafiki zangu hapa tumeonekana vizuri. Endelea kufuatilia BoiPlus TV kwa upande wa YouTube na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram.